Sasa biashara unaanza unajifunza kuanzia chini, na biashara unaanza unaifanya kwa interest na kipawa ulichopewa. Usifanye biashara kwa kuigiza. Mnanielewa jamani? Walimu mnanielewa? Usifanye biashara kwa kuigiza. Angalia kipawa chako kikoje. Kwa mfano, kuna mtu amepewa kipawa cha kilimo. Yeye akiona mashamba, akiona mazao safi. Hata kama akilima akakosa, na mwaka unaofuata atalima. Wapo hao. Sasa kama kipawa chako kwenye kilimo, baki hapo. Kuna mwingine kipawa chake labda ni trading, kununua na kuuza. Kuna mwingine pengine labda ni kutengeneza vitu. Kuna mwingine pengine hata kwenye chakula tu. Najua kuna restaurant au hizi nani hoteli hizi, unaenda unapikiwa chakula, unakula muda wote unajilamba na vidole. Wakati mwingine unaangalia kamera zipo karibu zinaniangalia hapa, unajilamba na vidole. Kama talanta yako ni kupika, pika chakula chako vizuri, kwa sababu in the process ya hiyo talanta yako wewe utakuwa unaifurahia maisha, lakini unakuwa unatoa masuluhisho kwa wengine. Pale kwa ukitaka chakula kitamu, wewe nenda mara fulani, unataka kitu nenda mara fulani. Sasa kwetu sisi hiyo utakapokuja tutazungumza, tutajadiliana, wewe unaweza nini, wewe unapenda nini, halafu sasa tukupe mikopo ambayo inahusiana hicho.
Makongamano kama haya ya kukutana na walimu tumeanza siku nyingi benki ya NMB. Ni takribani miaka 10 tumekuwa tukifanya makongamano na semina mbalimbali kukutana na kundi maalum kabisa la watumishi, walimu wetu wapendwa. Lakini tumekuwa tukifanya hivyo kwa maksudi kabisa kuhakikisha kwamba tunafahamishana, tunakumbushana, lakini pia tunapeana elimu ya kifedha, utunzaji wa akiba, uwekezaji, lakini na maandalizi ya baadaye, tukitambua kabisa kabisa kwamba kazi yetu ya ualimu ni kazi ya utumishi, lakini utumishi huu pia una ukomo wake. Kwa hiyo maisha ya baadaye yanakuwaje, mgeni rasmi? Kwa hiyo tunatumia mara nyingi fursa hii kukutana na walimu na kuzungumza nao, lakini pia kuwaeleza maboresho gani tumeyafanya katika kipindi chetu cha miaka yote tumekuwa nao, lakini hata mara ya mwisho kukutana nao, kama kuna maboresho yoyote na mrejesho tunakuwa tunawafikishia ndugu mgeni rasmi. Lakini pia tunatumia fursa hii adhimu kukaa nao, kusikiliza pia mrejesho kutoka kwao. Mwaka huu kauli mbiu yetu ni Mwalimu Special, kwamba hizi siku kweli ziwe special kukutana na walimu na kuzungumza nao, lakini kuwaeleza maboresho gani tumeyafanya kama benki ya NMB. Tumeweza kuja na mikopo sasa hivi ya aina yake tofauti na benki zingine. Riba yetu tumeshusha mpaka 13% kwa walimu. Sijui kama mna taarifa hiyo. Kwa muda wa miaka miwili, mikopo ya miaka miwili riba ni 13% kwa sasa hivi. Hii ni fursa kubwa kwa wewe kuweza kuona namna gani unajipanga, na kama alivyosema ndugu yangu Manyirizu kwamba miezi hii ndio miezi ya ile salary slip kukaa vizuri na kadhalika. Kwa hiyo kama unapata fursa yoyote ile vizuri, njoo benki ya NMB tuone namna gani tunaweza kufanya kazi kwa pamoja. Mkopo wa muda wa miaka 14, amini wa miaka 4, miezi 48, riba tumeshusha mpaka 14%. Mkopo wa muda wa miaka miwili riba 13%, miaka 4 14%. Na tumeongeza muda wa mikopo yetu maximum mpaka miaka 10. Kwa haya ni maboresho makubwa ambayo kipindi hiki tumeyafanya, na maximum mkopo wa muda wa miaka 10 ndio riba ya 17%. Kwa hiyo utaona wengine wenzetu kule wako bado wameshikilia kwenye 17%, na akikupunguzia sana anakupa mpaka 16. Lakini pia kupitia mfumo wa serikali huu wa ESS, Employee Self Service, tunaishukuru sana serikali kupitia utumishi. Mkopo NMB kupitia mfumo wako huu wa utumishi wa ESS unapata papo hapo, hakuna kusubiri njoo kesho, kesho kutwa na kadhalika.
Lakini vile vile popote pale unapokuwa na nafasi, kwa maana ya kwamba ile room ya kukopa unaweza ukafanya top up. Kwa ni nafasi adhimu sana ambayo benki ya NMB inakuletea kwako siku ya leo. Naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha walimu siku hii ya leo. Naomba muwe watulivu, tumekupatia notebook, tumekupatia kalamu. Naomba tuwe makini kuchukua noti ya vile vitu vyote muhimu. Siku ya leo tuna masaa kama takribani mawili tu matatu.
Ndugu zangu, kwenye utumishi kuna mambo mengi. Kuna mwenzetu mmoja hapa alitangulia kusema, na ninyi wenyewe ni mashahidi. Ukikaa ukatulia ukaanza kufikiria tangu uingie kwenye ajira, fedha nyingi ulizozipata umezipata wapi? Utagundua ni zile ambazo unazipata kwenye mshahara. Sasa mshahara unaoupata usipoutumia kwa nidhamu, utaishia kwenye matatizo tu. Na matatizo yale yanakuja pale unapostaafu. Mmoja amesema hapa, unaenda kustaafu unapewa milioni 80 hata milioni 100. Lakini katika maisha yako yote ya utumishi hujawahi kupata hata siku moja fedha lump sum ya ghafla milioni 20. Alafu ghafla unajikuta na milioni 100. Definitely zile milioni 100 zitazidi uwezo wako wa kufikiri. Fedha ile utaiona ni nyingi, haiwezi kuisha, kwa sababu huna uzoefu wa kupata fedha za namna hiyo. Ndio yale yaliyokuwa yanasemwa hapa, unaweza ukajikuta na kutuma kuanzisha miradi ambayo hata uzoefu huna, unaenda kuishia kutapeliwa. Nimeona watumishi wenzetu anastaafu anakimbilia kununua gari haisi, hata uzoefu tu wa kuomba nauli hana, anaweka mtu mle, likienda safari mbili tatu anagundua anamuibia yeye mwenyewe, anasema shuka, anapanda mwenyewe. Dereva akiendesha anaona huyu kukaa nao ni shida, anatembea tembea kidogo tu linakufa au linaharibika. Kwa maana hiyo, ukiondoka gari linapona. Kwa hiyo kuna changamoto. Sasa hapa mtafundishwa ujasiriamali, mtafundishwa mambo mengi, lakini mtakapokuwa mnafundishwa bidhaa ambazo ziko NMB, bidhaa delicate sana ni mikopo. Ukikopa bila malengo, yani ile fedha ni sana kuitupa ukipewa mkononi. Kopa fedha ambayo unajua una malengo ya kufanya. Na ukikopa NMB umekopa mahala sahihi, kwa sababu ni taasisi ambayo inaaminika na serikali, tofauti na kule kwingine ambako unaweza ukaenda kukopa mkopo, kesho yake akakufuata darasani.
Majina yangu naitwa Manyirizu Masanja, ni kaimu meneja wa kanda benki NMB Nyanda za Juu. Hapa tuko Chunya kwenye shughuli maalum ambayo tunaita Mwalimu Special. Tunapata fursa ya kukutana na walimu wetu na kupata kuzungumza nao kama watumishi wa serikali, lakini pia sisi NMB kama benki ya serikali. Walimu wamekuwa wadau wetu muhimu sana kwenye biashara yetu. Kwa hiyo maendeleo yetu ya NMB huwezi kuyatenganisha na walimu wetu. Lakini pia kwetu sisi tumekuwa na ukawaida sana NMB kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Tunakutana na makundi mbalimbali ya wateja wetu. Leo kama hivi tuna walimu, lakini tunakutana na wafanyabiashara wadogo wadogo, kuna wakubwa, makundi mbalimbali, kuna wakulima, wasafirishaji, tunakutana nao. Lengo kubwa ni kuambia bidhaa na huduma tulizonazo, ili kwamba waweze kuzitumia fursa mbalimbali ambazo sisi tunazo kama benki. Lakini pia kwenye hizo huduma au fursa tunazozungumza tunaanzia akaunti, kwa mfano akaunti za watoto, kuna akaunti za watu wazima, kuna akaunti za akiba, lakini pia za miamala, kuna akaunti za kufanya biashara tunazo. Ukiachilia akaunti, kuna uwekezaji, tuna akaunti za muda maalum ambapo mteja wetu, mwalimu wetu anaweza akaanza Akiba na akiba sisi tunazungumza ni hela yoyote. Hela sio kwa pengine ya mamilioni, lakini hata ukifungua tu akaunti ukaanzia 50,000 ni akiba ili kwamba iweze kukufaa kwa baadaye. Lakini ukiachilia akiba tunatoa huduma za mikopo, na kwa bahati nzuri hapa tuna mikopo ya watumishi na serikali kupitia mfumo wake wa ESS ambapo mtumishi anaweza kujihudumia, na sisi benki ya NMB tumeunganisha mifumo yetu na hiyo ESS.
Naitwa Bwana Rasuli Msangi, ni meneja wa benki NMB tawi la Chunya. Kwanza kabisa nianze kwa kushukuru kwa dhati kwa warsha hii ya walimu ambayo imekuja Chunya, ambayo inaenda kwa jina la Mwalimu Special. Warsha hii ni muhimu sana kwa walimu wa wilaya ya Chunya, kwa maana ya walimu wa shule ya msingi pamoja na sekondari, kwa sababu inatoa nafasi ya wao kupata masuluhisho yanayopatikana katika benki ya NMB. Masuluhisho hayo yapo yale ambayo yanaendana na mikopo ya watumishi, lakini yapo yale mengine ya fursa zile za wajasiriamali. Kwa eneo letu la Chunya, kwa maana wilaya ya Chunya kwa ujumla ina fursa nyingi, ikiwepo uchimbaji wa madini, biashara zingine, lakini na kilimo. Kwa nafasi hii ambayo walimu wanapata kupata elimu ya usimamizi wa fedha, maana yake hata kile ambacho wanakikopa huku benki au wanakuja kuchukua huku benki, wana uwezo wa kwenda kuwekeza kwenye maeneo hayo yote, ikiwepo eneo la kuchimba madini, ikiwepo eneo la kilimo na kunyanyua kipato chao, kitu ambacho kitawafanya walimu wote kwa ujumla wawe na maisha bora.
Kwa majina naitwa Mwalimu Yona Mwakalinga, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Itumba, pia ni mwenyekiti wa walimu wakuu. Umuhimu wa haya mafunzo ya Mwalimu Special, kwanza ni kutujengea uwezo sisi walimu namna ya kupanga bajeti na kutumia fedha vizuri ili mwisho wa siku tukuze kipato kwa ajili ya familia zetu. Kwa hiyo haya mafunzo yana manufaa makubwa sana kwa sisi walimu wenye kipato cha mshahara cha chini, namna ya kuweka bajeti kuanzia mshahara wa 50% kwa ajili ya matumizi yaliyo ya lazima, 30% matumizi ya kawaida na 20% ya matumizi yasiyo ya lazima. Haya yatatufanya sisi tuweze kuwa na kipato, kujiwekea fedha benki au katika akiba zetu kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo yanaweza katokea mbeleni huko.
Kwa majina naitwa Mwalimu Gloria Yona Ndelwa, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyatula iliyoko wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya. Tunaishukuru sana NMB kwa kuwepo katika wilaya yetu, kwani imeweza kutusaidia sana sisi walimu kuepukana na udhalilishaji, maana tulikuwa tukikopa sana kwenye benki za mitaani, kwenye hii wanaita mikopo umiza. Kwa muda mwingi tumekuwa tukiathiriwa hata katika zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo kwa kuwepo NMB imetusaidia kwa sababu tunaenda kukopa mikopo yenye riba nafuu.
Jina naitwa Mwalimu Stella Moses Anatoli wa shule ya msingi Rogia iliyopo kata ya Mkola wilaya ya Chunya. Tunawashukuru sana NMB kwa kuja kutuwezesha sisi walimu, kwa sababu walimu wengi wamekuwa na mikopo ya umiza. Unakuta maisha yanakuwa magumu kutokana na ile mikopo, kila sehemu amekopa kopa, lakini kutokana na mafunzo haya ya NMB walimu tunazidi kuelimika na kukopa sehemu iliyo sahihi na kuweza kuendeleza maisha yetu kwa urahisi. NMB inatoa mafunzo juu ya akaunti za kuweza kujiwekea akiba sisi walimu, mfano kwenye akaunti za watoto, akaunti za bonasi ambazo zinatuwezesha kuweza kujiwekea akiba na baadaye kutuweza kutusaidia. Mfano akaunti ya watoto, unaweza kuanza kwa akiba chochote hata 20,000 kwa ndani ya mwaka, inavyofika wakati wa ada za watoto tayari una kiasi fulani cha kuanzia.
Naitwa Mwalimu Steven Gwambasa, mwalimu mkuu shule ya msingi Chokaa iliyoko wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Tunashukuru NMB kutuletea mafunzo ambayo yanahusu bajeti na matumizi mazuri ya fedha ili kumuinua mwalimu kiuchumi, kuondokana na mikopo umiza ambayo imekuwa ikituathiri sisi watumishi. Unakuta mwalimu amekopa kwenye mikopo umiza ambayo inatuathiri. Anakuwa na mkopo ambao unakuwa na riba kubwa.
Kwa majina naitwa Abiata Newton Mwangomba, Ni mwalimu wa shule ya msingi Matundasi ambayo iko wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya. Kwa leo tumepata semina kutoka kwa wataalamu wetu wa NMB ambao ni benki ambayo iko hapa Tanzania na inatuwezesha sana walimu. Kwa elimu ambayo tunaipata leo hii, binafsi nikiwa kama mwalimu, kwanza nitanufaika na hii benki NMB kwa kuwa wametupa elimu namna ya kutumia fedha zetu ambazo tunazipata. Kwa maana kwamba kipato tunachokipata na matumizi. Hicho ni kitu cha kwanza, kwamba mtu usitoke nje ya kipato unachokipata, manake usitumie kipato kikubwa wakati unachokipata ni kidogo. Lakini kitu kingine ni asilimia ambao wanatoa kwa mikopo yao. Kwa kweli NMB wana asilimia ndogo sana ukilinganisha na mikopo ya huko nje, ya mikopo ya kausha damu. Kwa kweli wanatuokoa kwa sababu asilimia kubwa kwa walimu tunadhalilika mtaani, lakini NMB wamekuwa ni mkombozi wetu.